Hii hapa ni Red Pro Media, naitwa Boss Elvis, na siku ya leo ni siku ya kipekee sana, maanake tumekutana na dada yetu ambaye atajitambulisha mwenyewe na hivi kwamba tupate nafasi ya kumuuliza. Tunaenda kuzungumzia kuhusiana na vita vinavyoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunajua kwamba ni M23 ambalo linajulikana kwamba ni kundi la waasi ambao wanapigana na serikali ya Kongo, na serikali ya Kongo ina makundi mengi mengi, wazalendo wamo ndani, lakini pia ina wanajeshi kutoka Burundi na FARDC ambao wamekuwa wakisikika kwamba wao ni wasaliti ambao wamekuwa wakikula rushwa kiasi kwamba wameshindwa kupigana vita. Kwa mambo yamekuwa ni mengi sana. Kwenye simu kama vile jinsi nilivyosema na dada yangu. Mambo vipi my sister?
Ya, mambo poa.
Mambo poa kabisa. Tafadhali kwa niaba ya wasikilizaji ambao wanatusikiliza, kama itakupendeza ujitambulishe jina lako.
Mm. Ya, jina yangu naitwa BORAUZIMA. Ya, mimi ni naishi hapa.
Naam, BORAUZIMA. Wait, I'm recording.
Naishi USA, lakini mimi ni mtu mwenye anatoka hapo Bukavu.
Wait, I'm busy, I'm recording.
Ya,
Kwa hiyo wewe umetoka Bukavu. Ulizaliwa kabisa Bukavu au ndo ulienda tu kaishi pale labda kwa muda fulani?
hapana, nimezaliwa hapo, nimekomalia hapo na nimetoka hapo nilikuwa niko na miaka 17 ndio nikaenda Kenya.
Okay. Na saizi bado kuna ndugu zako, marafiki zako ambao wanaishi Bukavu au watu wako karibu?
Ya, familia yangu yote iko hapo, mama yangu, wa sista yangu, mabraza yangu wote wanaishi hapo Bukavu,
I say.
na wandugu zangu, familia yangu yote iko hapo.
Kwa hiyo wao itakuwa saizi wanapitia mateso makubwa sana na hawa watu wa M23.
Hakuna mateso ambao wanapitia juu mi naongea na mama yangu kila siku endao kwa Mungu ya kitu ambao wameniambia wanafurahia. Kwanza, kitu ya kwanza wanafurahia ya 23 wanafanya kwanza Bukavu inakuwa clean, hiyo wamefurahia juu wanakuanga na hiyo inaitwa salon kila siku ya ine, kila Thursday wanakuanga na salon,
Okay. Oh, kwani hiyo salon ambayo tulionaga ile ambayo wanaambiwa vijana watu wote wafanye kazi nini inaendelea?
ndiyo inaendelea juu wanasema hakuna gisi mnaweza ishi mahali kwenye kuko chafu juu hamtakuwa napumua, hamwezi kuwa napumua. Hiyo uchafu ndio inaleta magonjwa, inaleta vitu mingi sana, lakini wakasema sisi tunakuja tunafanya kwanza usafi, nchi kwanza ikae inapumua, inakaa vizuri.
Kwa hiyo okay. M23 kwenye mitandao ya kijamii inazungumziwa kwamba wanaua watu, wanatesa watu, wanabaka watu, wanawafanyia watu kila aina ya maovu hapo maeneo ya Bukavu na Goma ambako ndo wameshawateka, wameshachukua hiyo maeneo, hiyo miji miwili. So wanaponiambia kwamba bana swala la usafi, hebu kwanza hebu tujibie kwanza ile ambalo linazungumzwa kwenye mitandao ni kweli ama sio kweli?
Hapana, vitu vingine wako nasema uongo kwa mitandao juu mi mama yangu anaishi hapo. Hiyo vitu ambao wanasema wanaua watu, wanabaka watu, sijui wanafanya nini, sio M23 ndio inaua watu.
Naam.
Hiyo ni masocial media na ni kama watu hao wazalendo ndio wako wanataka waongee hivyo na wenye hawawapendi wale wa M23. Lakini hao watu wenye wako wanaua watu ni hao watu walitokanga kwa gereza
Naam.
ndio wenye wako ndio walikimbia, na hao maaskari wa government ndio wenye walikuwa na mabunduki na wengine zile zingine walitupa, na hao watu wa wanawaitanga wa nani wa MONUSCO juu walikuwa na mabunduki zile walitupa, saa zile walikimbia wakaacha kila kitu. Sasa hao watu wao wamwizi au wajambazi wenye walitoka kwenye gereza ndio wenye walikuja wakachukua chukua hiyo vitu. Saa zile walitoka kwenye gereza wakaenda wakachukua kila kitu, au ndio walichukua hata walibomoa hata ma store za watu wakachukua vitu nini na nini. Sasa hao ndio wako nafanya hiyo vitu yote. Juu ikifika saa 12 Hakuna mtu mwenye ako anatembea juu wanataka watie nani wa M23 inataka iweke security juu hawajui nani mtu mbaya na nani mtu mzuri.
Mhm. Mhm.
Sasa wako wanafanya ikifika saa 12 wanaambia kila mtu ako nyumbani juu ya kuweka security juu ya au watu wizi wenye walitoka mle wako wanaua watu ovyo ovyo, especially kule mahali tuseme watu wanaishi huko Kadutu.
Yes.
Juu huko Kadutu iko saa vile ni fasi kwenye kuko ni naweza sema huko ndio wao wamwizi wanaishi sana Kadutu. Niseme tu Kadutu yote huko na mle ngambo ya kusoko huko njo wao wamwizi huko njo mahali yao watu huko njo wako wanaua watu, lakini M23 haiue watu, haiue watu.
Mhm. Ah,
Hiyo wako wanasema hiyo ni kitu ya uongo. Mama yangu ameniambia, ananiambia mama yangu yenyewe anaishi hapo Bukavu, yeye mwenyewe ndio ameniambia kama M23 haiue mtu, ni hao wajambazi ndio wako wanaua watu, lakini social media inasema ni M23 ndio inaua watu. Mama yangu alisema hapana.
mama yako, tofauti na mama yako, kuna watu wengine ambao pia wamekuwa wakikwambia kwamba M23 haiui watu, labda tukiachilia mbali kwanza mama mwenyewe.
Ndiyo, niko na rafiki yangu anaishi hapo, naye ameniambia, ananiambia au si watu wabaya au hakuna ati wanaua watu ama nini.
Mhm.
Naye ameniambia hivyo tu, ni wenye wako naua watu nao majambazi ndio wako naua watu na au
Kuna huyu mwanamuziki ambaye namsahau jina lake, ambaye alikuwa akiponda serikali, hata kiongozi wa Kongo Tshisekedi, lakini vile vile pia alikuwa akiponda hata nani wa M23. Baada ya muda ilikuja kusikika kwa taarifa kwamba alipigwa risasi akawa ameuawa na watu wakawa wamesema kwamba ni M23. Hilo nalo pia unalifahamu?
Mimi sijijue hilo mpaka niulize.
Okay, yeah. So tukiangalia hili swala la viongozi wa Kongo saizi wameweka jitihada nyingi sana za kutaka kuwaondoa M23 hivi kwamba waendelee kuitawala nchi, na wameendelea kuwaona kwamba wale ni wahalifu, ni watu wabaya ambao hawafai kabisa kuwa katika serikali ya katika nchi ya Kongo. Kwa hiyo jinsi umekuwa ukisikiza jinsi watu wanavyozungumza haya maeneo huko Bukavu, unafikiri kwamba hawa watu kweli walikuwa sahihi kwa wananchi?
Unajua wananchi, kuna kusali kwanza, nataka hiyo unaniuliza, na kuna kitu kingine nataka kuuliza. Unajua wananchi wao wako hapo, wao wanataka amani, wanataka maendeleo. Government hakuna kitu ilikuwa nafanya. Watu walikuwa na maisha ya shida, shida kila siku, shida kila siku. Kitu yenye wananchi wanataka watu wenye wataita maendeleo na watu watawafanya.
Naam.
Unakutana hakuna moto, hakuna mai, hakuna hivi vyote ni shida kila siku, ma corruption iko mingi sana hapo. Sasa wamechoka, wanataka huyo mtu mwenye tu atawafanyia wakae vizuri, wakae na amani, wapate kazi, watumike. Hivyo ndio wenye nchi tu wanataka. Hawataki ati sijui government sijui nini. Government yenye haisaidii kitu.
Mhm.
Kongo kwanza ingali na nani na kwa shoko watu juu ya kukosa chakula, na Kongo ni nchi yenye iko na kila kitu.
Yes. Mhm.
Budongo wako na mzuri, wako na maji, wako na kila kitu, lakini juu government ni kitu yenye haiko sahihi, ni kitu yenye haina maana.
Mhm.
Ndio maana hiyo unakutana Kongo watu wako na kashoko. Hiyo wanaita bwaki mu Bukavu, batu biko na bwaki.
Yes. Okay.
Batu biko na bwaki juu ya kukosa chakula. Kongo nchi yenye ya kwanza mudunia iko na mali, iko na budongo ya mzuri, lakini juu government hakuna kitu yenye iko nafanya, batu biko na kufa na ile bwaki.
Pamoja
Yeah, wananchi wanataka watu wa kuwasaidia.
na mapungufu ambayo alionayo Tshisekedi, lakini ukiwasikiliza wale ambao wanamuunga mkono Tshisekedi wanazungumza kwamba huyu mtu amekuwa akipigania sana nchi Kwa kuitoa kwenye sehemu ambayo ilikuwa ni mbaya sana. Kwa hiyo hata safari zake ambazo amekuwa akizisafiri zilikuwa ni kwa sababu ya kuifanya kwamba Congo ijulikane duniani hivi kwamba ndio tuanze kupata matunda ya Congo. Unahisi kwamba hili swala lina kuingia masikioni vizuri?
Mie ile hainiingie masikioni juu mi sioni hata maana. Ngoja nikwambie, mie niko na braza yangu, na ndio maana unakutana kuko watu wengine wenye wako hapo Bukavu tunaongeaka nao, anasema kama inaweza kuwa ya maana afadhali hata wanaweza kama wanaweza gawanya hata basi, kama viko wanasema ile kugawanya, afadhali wagawanye juu population ya Goma na Bukavu wabakie na amani, juu hata kama nani government ilikuwa hakuna kitu kilikuwa cha maana, juu walikuwa wameniambia ule ndugu yangu anatumikanga hapo, anatumika sijui na kuna nani anatumika nao, anasema hivi kila wale wote wenye wanatoshanga kutoka kule Kinshasa, wale wakinua nini na nini, wakikuja Goma hawakujake juu ya wanakuja kukia kusaidia population, wanakujaka juu ya ma benefits zao peke yao.
Naam.
Wakikuja pale wanawake pesa na kununua manyumba na hivyo,
Okay.
hakuna kitu wanaweza kufanya kitu ya maana. Bukavu hivyo hivyo wanakujanga juu, wanakuja hapo ni kama wanakuja wanasema tunakuja kwa interest yetu, maana tunakuja kwa faida yetu, hatukuja kwa ajili ya faida ya population. Na kitu ingine yenye mimi sitasahau haka mudunia, na hata hapa niko Amerika na hiyo kitu iko inaendelea, wale wa nani kama wanawaita wa nani wakinua kama saa hii wanasemaka kila siku, wanasema sisi watu ya Est tunakuanga Wanyarwanda.
Naam. Yes.
Kama wanasemaka hiyo kitu walitupanaka kutokea kitambo au wenyewe. Hata hapa kuna kuwaka ile ubaguzi, na kama nasema uongo, kila watu wanaishi Amerika mzima, ukitumika na kinwa anakuitaka we uko Mnyarwanda kama unaongea Kiswahili, oza Rwande, oza Rwande, oza Rwande.
Oza Rwanda.
Ukikuwa Mswahili wote uko Mnyarwanda. Sasa hiyo nchi waliuzishaka wewe wenyewe ndio walianzaka kutupeana kutokea zamani, wanakuwa wanatuambia sisi ni Wanyarwanda. Sasa aje ndio tena wanaanza kulilia tena, wanasema ati oh, hawataki kugabula nchi, na wenyewe ndio wanavisemaka, wenyewe ndio wanaongeaka hiyo lugha kila siku. Sasa na waangali wanatubana, wanapenda hawapendake kuachilia Est, jua nini? Jua wanajua Est ndio kunatoka kila kitu kule, ndio kuko utajiri yote, ndio maana wanakuwaka wanabanili. Lakini kusema kutujali, hakuna kutujali, wanatujalingi. Hiyo inakuanga tu wako na sisi juu ya mafaida zao, hawako na sisi ati juu ya kutusaidia. Kuko ingine nani ule ndugu yangu alisema, akasema kama siku vita ilikuwa Goma, wale wa sijui wale wa chifu wenye waliwatosha Goma nini na nini, hao ndio walianzaka kukimbia. Tunasikia mtu anasema ndiye nisikie kufia huku, hawa wote ni bamoya, niache mali yangu, niache na manyumba zangu zote zenye nilishanunua, kisha niende kupigana. Mi sitapigana juu hawa watu ya Este hapa wasema Swahili wote ni bamoya na Banyarwanda, bauane kama watauana wote ni bandugu. Banasema hapo ndio walianza kukimbia ba kwanza. Sasa wewe unaona ile haiko upendo, banatupenda juu banajua tuko na mali, lakini sio upendo ati upendo ya kawaida, hapana.
Okay, naam.
Ndio maana mie
Ndio maana wewe
Ndio maana mie kwa kusema ati juu mie nishakachoka na kuona mie kuko bandugu bangu wenyewe bashaka kufa muvita nini na nini. Sasa mie kitu inaona mie kama tu kuko government yenye basema bagabule, kama wanaona kama hapo njo kutatoka faida ya nani wananchi, mie sina shida kama watasaidika juu ya kila kitu, wapate makazi, waendeleshe hapo kila kitu, mie sina shida na hiyo. Watu wataleta amani na kukua mzuri, mie sina shida na hiyo. Mie sitaki, mi sihangaikie government juu government iko pale for long na hakuna kitu yenye shakafanya ya maana.
upande ule ule wa kwamba hao viongozi wamekuwa wakitumia, wamekuwa wakiwatumia watu kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Hilo swala limekuwa likizungumzwa pia upande wa Kagame kwamba anawatumia M23 Kwa sababu tu ya kufaidika kwake mwenyewe. Wewe hili swala unalionaje?
Kagame anakuwa anatumia juu ya kufaidika kwa sala yake mwenyewe.
Kwamba Kagame amekuwa akiwatumia M23 kwa kuwaunga mkono, kwa sababu ni wazi na ni kitu ambacho saizi kinazungumzwa kila sehemu kwamba ni Kagame ndo anasapoti M23, na hiyo ni kwa mujibu wa taarifa ambazo zina za kuaminika sana za Umoja wa Mataifa na kadhalika. Kwa hiyo swali ndo linakuja kwamba anawatumia M23 kwa sababu ya faida zake binafsi, kwamba aendelee tu kuijenga nchi yake na mwisho wa siku atawaacha M23 kwenye maisha magumu, hawata kwamba hakuna mabadiliko yote ambayo watayapata au hakuna faida yote ambayo wataipata kwenye hii vita. Wewe ukikutana na mtu ambaye anazungumza hili, unaweza ukajibu namna gani?
Mie kitu ndaweza kusema, mi sijue juu kila siku Kagame anakatalaka, anasema yeye sio yeye ndio mwenye anatuma 23. Na Kagame anakuwa anasema sisi Wakongomani wanashindwa kuongoza nchi yao, wanakuwa wanamuwekelea.
Naam.
Ndio kila siku anasemaka hivyo, yeye anakataanga. Lakini mie na kitu ingine ndaweza ambia, like ndaweza sema juu ya Wanyamulenge. Sisi hatuchukie Wanyamulenge, tunawapenda, tuko sawa. Na kitu yenye Wanyamulenge wanaweza kufanya, waache juu Kagame anawatumia. Kagame hawapendi, anawatumia na anataka kufanya hiyo relationship yetu ya sisi na Wanyamulenge wafanye nini? Ai separate. Aliwatumia, lakini anawatumianga na kisha kidogo anawatoka na anawacha, kisha hao wanabakia mshida. Kitu Wanyamulenge wanaweza fanya, wasikuwe na kubali Kagame, kama Kagame anawatumiaka, wasikuwe na watumia.
Naam.
Juu wanakomalia hapo, kama ile watate ao na watate ao walikuwaka hapo. Sasa hao ni Wakongomani. Hawezi katala ati yeye sio Mkongomani juu amezaliwa hapo, hapo ndio kwao, anazaliwa hapo kila kitu. Sasa hapo anajua hapo ndio kwao juu watate yake na watate yake walizaliwa hapo. Mtu maisha fanya miaka 100 fasi hapo ni kwao.
Yes.
Yeah, hapo ni kwao juu anafanya hapo miaka 100, mtu ashafanya miaka 100 fasi hapo ni kwao. Sasa ile wako wana considerate kama hapo ni kwao, Kagame asiwatumie. Kagame anawatumia juu hao wanaongea lugha moja ama walisema walitokea Rwanda. Sasa Kagame anataka kuwatumia juu ya kupora mali. Sasa hapo anawakosesha Kongo na wanakosesha Rwanda. Juu Wanyarwanda, kuko Wanyarwanda kamili mimi naongeaka nao. Wanachukia Wanyarwanda, wanachukia Wanyamulenge. Sasa tena Wanyamulenge wakifanya hivyo tena Wakongomani nao wawachukie, au watakuwa wapi?
Oh, Wanyarwanda kamili wanawachukia Wanyamulenge.
Hiyo ni ukweli? Yeah. Mie si ati niko na mie na kwa marafiki na Wanyarwanda mzuri sana.
Yeah.
Hapana Munyamulenge, Munyarwanda.
Yes.
Munyarwanda. Unasikia nakwambia hao Wanyamulenge ni watu wabaya. Sasa namuuliza Mnyarwanda ni mtu Mnyamulenge ni mtu mbaya, mbona ni Mnyarwanda? Sasa achana na wale wanakuwa na rumba. No, sasa rumba gani? Sasa unakutana hao wanawachukia, kisha akifanya tena conflict huku Kongo, wao watakuwa wapi? Sasa hiyo ndio watumie akili. Hao watu wa politiki wasiwa use juu wakose mahali kwenye wataishi.
Sasa kwenye hizi kauli zako.
Juu kila hao wale vile Kagame iko na maentereza zake, tuseme na wale bashefu yao Banyamulenge nao biko na maentereza yao zebiko banatafuta. Lakini inatakana kama uko population ya Kinyamulenge, achana na vile vya ile vya Kagame ama na nani, fanya yenyu yenye inahusika juu mubakie Mkongo na amani, muko bandugu, muko Bakongomani na hakuna mtu mwenye atabatikisa juu muko Bakongomani baisha bakia pale.
Okay, so kwenye maelezo yako ambayo unazungumzia hapa, okay? M23 ndo viongozi ambao wapo pale kwa mujibu wao kwamba wanawatetea Wanyamulenge au Wanyamulenge tuseme vile. Alafu wewe hapa tena umezungumza kwamba M23 wanaishi vizuri sana na watu wa Bukavu na maeneo ya Goma. Lakini tena hapa tena unakuja kuzungumza kwamba eti waachane na hizi conflict za kugombana na Wakongomani, makabila mengine ya Kongo, kwa sababu nao pia ni Wakongomani kwa mujibu wa kile ambacho unazungumza. Kwa hiyo je, kuna vita nyingine ambayo ipo chini ya watu sasa, kwa watu wenyewe wako wanagombana, au ni hii M23 tu bado ndo tunaizungumzia hapa?
Unaona, mie kitu ndaweza sema kwanza, ya kwanza kitu ilianzaka mie yenyewe ndaweza sema mbo, hata kama mie sitetee mtu, lakini naongea kitu kenye nilionaka juu kuanzia mwaka 10, mtoto mwenye ashakuwa na miaka 12, 13, 14, 15 ni mtu mzima.
Mpaka 17. So ulisema umetoka na miaka 17.
Yeah.
Naam.
Sasa hiyo kitu ya Wakongomani, kama hata sahii Wanyamulenge waliingia ile roho ya chuki ama ile roho ya kusema ati nao wanataka kujirevolte, maanake kwa sababu wanataka
Kujitoa.
ndasema yeye kujirevolte, kujirevolte kwa sababu vile naye wanataka kusema ati na shie sasa tujishimame yako ni juu ya Wakongomani.
Kujitenga. Oh, okay.
Unajua ni kwa nini?
Yes.
Kitambo mie saa zile nilikuwa nakomaa, tulikuwa naishi na bo mi sikukuwa najua, lakini hapana, mi sikuona Wanyamulenge, tulikuwa naishi na Wanyarwanda na tulikuwa nasoma nao. Sasa ulikuwa nakutana, sasa mi sikuwa najua kama ni Wanyamulenge, sikuwa mi najua Mnyamulenge na sikuwa najua Mnyarwanda na sikuwa najua mi kitu. Sasa ukikuwa huko jirani unasikia wanaanza kukuambia ati oh, ama ni Wanyarwanda sijui nini na nini sijui hivi na hivi, vikaenda inakuwa sasa vile kale ka ubaguzi. Ni kama sasa sana sana watu ya Uvira, shie watu ya Bukavu hatukuwake na hiyo vitu ya ukabila ukabila sana. Juu mimi niliishi Bukavu, sikuwa najua huyu ni, nilikuwa najua tu kabila yangu. Juu Bukavu nilikuwa najua kuna watu kabila mbili, ya Bamushi na ya Barega. Sasa juu kujua kabila ya mtu mwingine mimi sikuwa najua. Sasa bale Banyarwanda bo benina kwambia tulikuwa nasoma nao, walikuwa natoka Rwanda wanakia somea kwenye nilikuwa nasomea. Ndio tulikuwa najua kama nabo peke watasema tuko Banyarwanda, lakini be banaishi Mkongo mimi sikuwa najua, na juu vile alikuwa Bukavu sana. Lakini kufatana na gisi batu wa Uvira na batu balikuwa na hiyo ubaguzi sana ya kuwa nasema oh, hapa ni Banyamulenge, hapa ni banini, unakutana banakuwa banabatenga na bo banajua shi tunazaliwa hapa. Mi sijui Rwanda, sijawahi fika Rwanda, wazazi yangu wanazaliwa hapa, shi wote tunakomalia hapa. Kwa nini wanataka anza kufanya nini, kututenga na abaitike kama sisi ni banani, ni Bakongomani? Ile kukua kuna baonea, kukua kuna batoa mbali, kukua na ba ongelesha maneno yenye haina maana. Sasa nabo wanasema sasa sisi Rwanda hatuko, Rwanda hatujulikane, Kongo hatujulikane, sasa tufanye nini? Juu wanasema hii vita ni kama vile gisi unasema M23 iko nakia kutetea Banyamulenge. Mie kuselo na mie ni ile njo yenye mi ninaona nabo bakajirevolte kusema kama inatakana na sisi tu watuongeze na she tukue kwa ile kama ile namba ya Kongo ya ma inakwanga nini ile
Makabila.
ya matribi kama matribi sijui inaitwaje mkiswahili na sababu ya hiyo ya matribi, tuseme sasa vile mie niko Mushi nini na baongeze hiyo manamba juu nakwanga kama karibu 430, nao wanataka nao wabaongeze.
Yes. Aha. Yes. Makabila.
Sasa aba baongezake hiyo ndio wanaona hatuko Rwanda na hatuko Kongo, she tuko wapi? Sasa hapa ndio tulizaliwa, hapa ndio tulishakaa, acha na sisi tutafute gisi na she batuitike kama tuko Bakongomani. Juu abakongomani aba baitikaki banasema bo ni Banyarwanda.
Kitendo cha Wakongomani kuendelea kung'ang'ania, kitendo cha Wakongomani kuendelea kung'ang'ania kwamba wasiwakubali au wasiwapokee haya makabila mengine, yaani au Wanyamulenge kwamba nao ni kabila la Kongo.
Nikifikiria
Kwako unaona ndio kusimama kwa ajili ya kutetea nchi au ni kuendeleza tu ubaguzi ambao hautakuja kuwa na faida huko?
Nilikuwa naona tu Wakongomani wakubali hiyo kitu iishie hapo. Ya jua tuseme hata hapa Amerika nikisha kaa miaka yote hapa sijue ninazaliwa hapa kama hao wa Black America, ndio hata kama wanasemaka kwao ni huko Afrika, lakini hakuna mtu anaweza kuwatoa by force, na wanashaka wapea jina hapa wako wa Africa American. Yeah, African American. Sasa ile nayo na hakuna mtu anaweza watosha, wanafanyaka venye wanataka juu nao wako na hiyo uhuru ya kuitwa wa American. Yeah.
Yes.
Hata watoto wenye tunazalia hapa nao wako na, wanaitwanga wa American. Mie siko mu America, lakini ule mtoto yeye akizaliwa hapo direct anakuwa mu America.
Sasa kwa nini watakataa Wanyamulenge ya kumaliza hiyo vita? Juu hiyo vita haitaishanga kama bado hawajawahi sema kama juu hiyo ndio kitu Wanyamulenge, kama hii mavita zote zinakuanga ni hiyo, nao wanagombania kuwa nao wanataka nao wawaweke wakuwe kama Wakongomani.
Okay. Kwako wewe unaona kwamba Kongo ni bora ingegawanyika hivi kwamba hiyo sehemu ya Kivu yote ikuwe ni nchi nyingine?
Mie nishakwambia kama ni amani, kama italeta amani mie sina shida.
Mhm. Lakini kama haitoleta amani, maana yake una shida naye.
Kama haitaleta amani niko na shida, lakini kama naona italeta amani juu sie watu ya sana Bagoma na Babukavu, hiyo vita tunaipatanga kila siku. Shenyo tunakuwa tuko tunateseka. Na kitu ingine Elvis, nataka kuambia mimi sijawahi fika Goma, sijawahi ishi ngambo ya kule Goma.
Naam. Mhm.
Na kila kitu kila siku yenye Kagame anakuwaka anaongea anasema juu ya ile ubaguzi yenye Kongo iko nayo.
Yes.
Kuna nani moja nilikuwa namfuatilia baba mmoja hivi Mtanzania, alikuwa anaongea juu ya ile maukabila. Akasema Tanzania inazungurukwa na nani na nchi sita.
Mhm.
Na ile nchi sita saa zile wazungu waliendaka na gawanya, unakutana kuko anasema sijui wanazunguruka na Rwanda, anakwambia Rwanda pale pale Tanzania kuko Wanyarwanda kama sijui wanawaita kama wakabila kama Wahaya kama njoo wa nini, wanaongea Kinyarwanda mzuri sana na wanaongea Kiswahili, lakini hakuna siku washaka wabagua wanasema ati hao ni Wanyarwanda, wanajua hao ni Watanzania juu wako ngambo ya Tanzania.
Naam. Yes. Mhm.
Sijui akaongea sijui Uganda sijui nini, akasema na wanaongea kilugha ya kule
Namuona yule waziri, alikuwa ni waziri ambaye alizungumzia hilo swala, ni waziri wa Tanzania.
ya. Na njo vile Goma nako kuko makabila sijui kuko sijui na wote ni Wanyarwanda na wanaongea Kinyarwanda mzuri sana na wanaishi Kongo.
Yes. Mm.
Wale wote unasikia wakwange wanawakamata kama Wakongomani, wanakuwa wanawakamata sawa vile ni Wanyarwanda na wanaishi Kongo miaka yao yote wanaishi pale. Kuna wanasema kuna ngambo ya Rwanda na ni ngambo ya Kongo kule Goma, kama sijui wana Masisi, Wanyabusha.
Mhm. Sasa kwa mfano wewe na ndio nilikuwa nataka kuuliza hivyo hivyo. Ukikutana na wale Wanyamasisi, Wanyamulenge, Wanyakyusa na nani wale wote kwako unawachukulia ni Wakongomani au si Wakongomani?
Mimi nawachukulia ni Wakongomani juu wameshaishi hapo.
Mhm. Yes.
Lugha haiwezi sema ati nini. Hiyo ilikati wako wenye walileta hiyo shida ni wazungu.
Mhm.
Sasa unataka tufanye aje? Na wazungu wanataka hiyo kitu, ndio mimi niko nataka kuongea. Tuachane na hiyo mambo ya ukabila. Mzungu kila siku anapendaka Afrika
Nyuma.
ibakie iko na mateso, ibakie na uwana, ibakie na njo wao wakuwe wanachukua wanafurahia hivyo.
Mhm.
Juu wanajua kama watu weusi ni watu wenye wako na akili mingi, ni watu wakisema waendelee wataendelea. Sasa wanakuwa wanatufanya tukue kila siku slave, ndio wanaleta vita huku, wanaleta vita huku, wanaleta hii nchi igawanye, wanaleta hii fanya hivi, juu tubakie slave,
Mhm.
tubakie watumwa miaka yote.
Okay. Mimi niseme tu kwamba Wakongomani wengi ambao watakusikiliza wataona kwamba umeshapewa rushwa, umelishwa pesa nyingi hivi kwamba usimame kwa ajili ya kuwatetea M23. Kwa hiyo ngoja niwawakilishe kwa kuuliza, umepewa dala ngapi na M23 kwa ajili ya kusimama hivi kwamba uanze kuwatetea kama hivi?
Mimi sijua hata M23 kwenye iko, sijua hata mtu umoja, hata umoja simjue.
Mhm.
Hii naongea kitu kienyewe kiko kia maana. Kama kitu ni cha mzuri unasema ni cha mzuri, na kama kitu ni cha mbaya unasema ni cha mbaya.
Yes.
Mie sijasema kama hata kama siseme kama 23 ni wazuri ama ni wabaya, hatujaona jinsi wanatumika, lakini kufuatana na experience kidogo yenye wameshafanya, watu wananiambia wako hapo, wenye wako Kongo, wenye wako Bukavu, wananiambia sio wabaya.
Mhm. Naam. Mhm.
Yeah. Sasa mie sitaanza kusema oh, juu tushakatumika na government, tukaona government wanasema hakuna vile government ilikuwa inawasaidia.
Yes.
Lakini hata hiyo M23 kufuatana na gisi wanaona gisi wako wanaendelea, sijui kama wanaweza ona kama wako wanafanya kama huko mbele wataendelea vile watakuwa vizuri.
Mhm.
Yeah, mi si hakuna rushwa nilipata, sijui mtu, hakuna mwenye ninajua, hakuna mtu, sijui hata mtu.
Naam. Okay. I say maneno yako yanaleta yani yanaleta mafikirio tofauti, yanafanya mtu aanze kufikiria vitu katika mtazamo mwingine, na ndicho kitu ambacho sisi watu wa Red Pro Media tulikuwa tunataka. Unajua my sister Bora, kitu ambacho tulikuwa tunataka sisi ni kwamba tupate watu ambao watatupatia pia mtazamo tofauti. Maana yake watu wengi sana ambao tuko tunawapata kwenye vipindi hapa wanaonesha kwamba wao ni wanaongelea mabaya ya M23, jinsi gani wanavyozidi kuwatesa watu na vitu kama hivyo, lakini wale wachache ambao tuko tunawapata pia katika kuzungumzia kwamba M23 hawafanyi hiki hawafanyi kile, wako wanaonekana kwamba ndio wamepewa rushwa. Kwa hiyo naomba nimekuuliza swali la mwisho, lakini na imani kwamba kupitia hili swala tutakuwa tunakuapproach hivi kwamba wewe unazungumza na kuwafungua watu katika namna moja au nyingine hivi kwamba wakuwe na mitazamo tofauti kuhusiana na hii vita. Na labda la mwisho nikuulize kwamba wewe ulionaje hili swala la Kagame na Tshisekedi kwenda kukutana Doha, wanaenda wanakula pamoja, wanafurahia, alafu sisi huku bado tuko tunaendeleza hizi vita za chini kwa chini kuendelea kuchukiana.
Ndio maana ile mara ya kwanza nilikwambia hivi, watu politics inakuanga ni kitu kia juu sana.
Naam. Yeah.
Ndio maana niko nasema watu waache mambo ya ukabila, juu watu wenye wako wanaendelea nateseka ni population
Yeah. Mhm.
ndio inaendelea inateseka. Nyie mtaendelea mnapigana huku, Kagame na Tshisekedi wataenda kule watapatana. Amuju hiyo ni inakuanga hiyo ni politiki yenyewe inakuwa.
Na walikula wali kwenye sinia moja.
Wao wanapenda muane.
Mhm.
Nyie wao wanapenda muane, wanakuja yeye anaenda anaongea kivyake, wanaongea usiku watapigana huku wanatukanana, kisha jioni wanapigiana simu. Aye bwana nisamee, unajua nilikuongea vibaya, lakini unisamee tu, unajua tuko tunaangalia gisi ya kujijenga.
Mhm.
Unaona? Population huku inauana, batu wanauana, banamalizana huku, lakini sisi
Mhm. Yes.
population tunaendelea tunakufana. Ndio maana mimi nasema hiyo mambo ya ukabila ile ya Bukavu na Goma, oh huyu ni Mnyarwanda, huyu ni Mnyamrenge, huyu nifanye nini, hiyo waachane na ile.
Mhm.
Na kitu kingine nitaongeza Elvis, hata kama watu, unajua watu wenye wako huku Maulaya, sijui wao wanakule Mauvira, sijui wako wapi, wanakuwa wanaongea kitu yenye hawajui.
Naam.
Ingine kitu niliuliza mama, walifunga frontiere ya Rwanda, bakasema bakifunga frontiere ya Rwanda tutakuwa wapi?
Mhm.
Rwanda ndio tunanunuaka kila kitu. Sasa watu wenye wanachukiana batakuwa naenda kununuliana chakula.
Mhm.
Mie nilikomalia pale Bukavu, chakula yote, bunga, sijui mafuta, sijui nini, tulikuwa naenda kununulia Rwanda. Navuka frontiere Ruzizi Premier ama Ruzizi D, tunaenda kununua chakula.
Mm.
Sasa hawa watu wenye wako kwa mitandao wanaongea upumbafu, hawajui kitu. Rwanda na Bukavu banavuka mpaka saa hii frontiere ya Rwanda iko wazi. Nasikia walifunga ya Burundi, lakini ya Rwanda iko wazi. Banaenda wananunua kama ni maavocado, wanakuja wanauzisha. Banyarwanda nao wanaleta sijui machakula pale Kuruzizi de, wanatereka pale, wananunuliana, wanafanya nini. Sasa kama watu ni wabaya, kwa nini wenyewe wangali na ushirika?
Mhm. I see.
Ndio swali ile nauliza, kama watu ni wabaya, kwa nini wangali na ushirika?
Mhm. Na ili linalosema kwamba Wanyamulenge walikuja wakaingia Bukavu wakaiba magari ya Wakongomani, ndio wakaenda wanatembea nayo nani wakaenda wanatembea nayo wakayapeleka nani Rwanda.
Sasa hiyo ndio maana nasema hiyo ni uongo. Ngoja nikuelezee hiyo kitu.
Aha.
Nilisikia kuna braza yangu alinitumia gisi hao watu M23 iliingia. Sasa zile waliingia wakafikiria hiyo magari ilikuwa hapo, ilikuwa ni magari ya government, wakataka kuitumia.
Yes. Mhm.
Kumbi juu Bukavu inajengewa mbaya, Hawakuange, unakutana mtu anajenga nyumba haana parking kwake.
Yes.
Sasa kuna kwanga fasi moja ya government njo kwenye banendaka kuweka ile nini, ile magari zao. Sasa saa zile M23 iliingia ikafikiria hiyo magari ni za government, ikaanza kuzitumia. Saa zile watu wakaanza kucomplain, wanasema oh, gari zangu, gari zangu. Wakawaambia hivi, kila mtu, hatukukuwa tunajua kama hizi gari ni zenyu, tulikuwa nafikiria ni za government. Wakasema hapana. Sasa wakasema kila mtu alete manani yake, plate number yake na registration ya gari yake, tutampatia gari yake. Na hivyo ndio walifanya,
Yeah. Yaani ulete makaratasi ambayo yanadhihirisha kwamba bana hii gari ni ya kwako.
waliwaleta plate number, na wakapatia kila mtu gari zake.
Kwa hiyo watu walirudishiwa magari.
Ndio maana watu wamerudishiwa magari zao. Na kama unataka hiyo video ndakutumia hayo na unaiplay, unaona ule mwenye alikuwa anaongea juu ya ile magari.
Okay, yeah, hiyo tutahitaji sana. Kwa hiyo watu walipromote sana swala la magari kuchukuliwa, lakini hawakupenda sana tena kupromote swala la magari kurudishwa na kwa nini magari ilichukuliwa.
Ya, niko nayo.
Unaona, ndio maana mambo ya mitandao wakati mwingine pia inakuwa na vitu vingi sana.
Kitu ambayo nitaka kuzungumzia labda kuswali hiyo pia ni kuambia wakaaji, maana nisikia watu wanazungumzia sana hiyo shida, na hata kwa kanisa nilikuwa jana pastor alizungumzia shida ya magari ya watu, shida ambayo tulikuta hapa Bukavu wakati tuliingia, tulikutana kuna kuwa parking za serikali. Sisi tukadhani kwamba gari ambazo zinakuwa hapo ni gari za serikali. Hatukuwa tunajua kwamba kuma nyumba ya watu hakuna parking. Watu wanajenga nyumba hawaweki parking. Wanaanza chukua wote gari wanaenda kuacha kwa parking za serikali, alafu wanakuja wanalala kwa manyumba. Hiyo ni siasa mbaya ya kujenga nyumba bila kuweka fasi utaweka gari yako. Hata barabara ya kufika kwako hakuna. Unakuwa unapita ndani ya nyumba ya nyumba ya mwingine juu ya kwenda kwako. Hiyo ni siasa mbaya. Alafu gari ambayo tulikuta hapo tukadhani ni gari za serikali. Alafu services zetu zikasema hizi gari tuziprotect, maana tutaweka governor ambaye atakuja kutumikisha hizo gari. Lakini tukasikia kwamba mwa zile gari kunakuwa gari za wananchi. Na tulianza rudisha gari, kila mtu anakuja anasema gari yangu ni hii, analeta number plate, anatuonesha, analeta hiyo carte rose, anaonesha gari yake na wanampa. Lakini gari za serikali zibaki hapo zifanye kazi ya serikali. Alo, tunaomba wananchi wote ambao wanakuwa hapa, kila mtu ambaye anajua kwamba kuna mtu ambaye alichukua gari yake apite kwa service zetu, aende kwa gouverneur ama aite kwa namba ambazo zilisha kupewa kwa watu, aite apane ripoti, alafu wamuitishe akuje kuangalia gari ambazo zinakuwa hapo, aangalie kama kuna kwa ya kwake.
Si possible kama namba hizo tunaweza kuzipatia usi wakaaji.
Ndio tutakisha kipindi tutawapatia hizo namba, maana zinakuwa na watu wa security wetu ambazo wataweza kuwapatia, ili muwe mnazipatia wananchi wawe wanafanya hizo reclamation kila mara hapo. Kila mtu ambaye anajua alikamatiwa gari yake. Sisi hatukukuja hapa kuchukua gari za watu, hapana. Sisi tulikataa maisha mazuri ya kujitegemea sisi wenyewe kama binafsi, tukaingia kwa msitu. Tulifanya hii miaka yote msituni, tulikuwa hatuna magari, na kama tulipata gari moja tulikuwa tunaitembelea sisi sote. Na wakati tunafika hapa hatuishi nyumba za watu, tunaishi kwa hotel na tuna pesa, tunalipa. Sisi hatukukuja hapa kuchukua vitu vya watu, hapana. Sisi tulikuja kukomboa watu na kujenga mji wetu.
Ya. Na watu wako naongea juu wanataka maview, wanataka sijui unajua ukichukia mtu utamharibia jina nini na nini. Kama hivyo mimi nilisema, mimi siseme na support M23 sana hivyo, lakini tungali wangali wanaingia, tuko na wako, tuko na wachunguza ni kitu gani watu wenye wako hapo hawajawachukia hivyo.
Yes.
Unajua mtu apende wake na kila mtu, hawajawachukia hivyo ati wanawachukia kiubaya ama nini, hapana.
Yes.
Hawayaona saa hii kungali wasiwasi, wasiwasi ndio yenye iko pale, sijui hao sijui wanani kama njo wazalendo wanasema ati sijui wako na wakimbiza.
Wazalendo ya.
Sijui kutoka, sijui wako na wasiwasi, sijui wanasema wanaisha ingia Bukavu, sijui nini na nini. Sasa wa M23 nayo haiyakuwa pale ati ishimamishe juu ingali vita, ni vita ndio wako amo au wako muvita, au sijui wale wazalendo wanataka waingie, sijui ingine nini, hapo ndio kungali shida
Mhm. Yes.
ya. Lakini wa M23 kupora vya watu ama kukula kuchukua vitu vya watu, ile hawana hiyo.
Mhm.
Mi siwatetee juu nasikia kama vile kisu uliniuliza swali, oh sijui unawatetea mie ku watu wenye wako hapo juu mama yangu ana ni mtai, ni mama yangu ni mtu mzima, ana intérêt na M23 ati ndawasemea ukweli ama ndawasemea bongo, juu hakuna intérêt yenye iko nayo juu yao.
Mhm. Au sio kwamba eti ulipokuwa anaongea naye alikuwa amefungwa kamba ndio kwa maana akawa analazimika tu kuwatetea.
Ama nilikuwa naongea naye iko nafunga kamba, ama ule mwingine mtu mwenye nini najua rafiki yangu alikuwa amefungwa kamba, njoba hakuna, anaongea kufatana na ukweli yenye anaona
Mhm. Na ukweli umeweka mtu huru.
yeah. Na kitu ingine nilitaka kuongezea hapo ni juu
Mhm.
ya kusema ndio hiyo word inanipotea.
Naam.
Aniulize ndaikumbuka ndakwambia.
Okay, so maana yake kwamba labda kwako wewe, I mean, tumeshazungumza vitu vingi sana kuhusiana na jinsi gani kwamba labda mtazamo wako unaona kulingana na jinsi hii vita itakavyoenda, na ni jambo pia ambalo linatia moyo kuona at least kidogo tunaposikia kwamba wananchi wa Bukavu na Goma sio kwamba eti wanauawa na M23, badala yake labda ni wale ambao ni wahalifu ambao wametoka magerezani. Kwa hiyo ni sisi tu labda watu wa Red Pro Media kuwaomba wa M23 ambao ndo wapo, kwa sababu na imani kwamba nao pia kuna muda wanakuwa wanapitia kwenye mitandao, inawezekana wakakutana na hii video. So ni kuwaomba tu M23 waongeze nguvu zaidi kwa ajili ya kuwadhibiti wale wahalifu, wale wafungwa ambao walitoroka jela, ambao wanaendelea kuwatesa watu, kwa maana tunachokitaka ni kwamba siasa zao zisiwaumize wananchi wa kawaida hivi kwamba wakajikuta wanapoteza maisha. Maana yake hata hayo mauparaji, maubakaji ambayo inakuwa inazungumzwa kwamba inaendelea Bukavu, vyote vinakuwa vinabebeshewa kwamba ni M23, M23, M23 ndo wanafanya hivyo, M23 ndo wanafanya hivyo, kitu ambacho sio kizuri. Na haswa haswa unapojikuta kwamba unazingiziwa vitu ambavyo labda sio wewe unavifanya.
Ya, na kitu ingine ndio hiyo naikumbuka sasa.
Naam.
Unasema hiyo point.
Mhm.
Hiyo ya kusema wako wanaangalia gisi ya kufanya hiyo kitu. Juu saizi mama yangu ameniambia kama wameshaambia hao watu wenye wako na hiyo mabunduki, wanasema inatakana waanze kuirudisha.
Yes.
Kila mtu yoyote mwenye ako na bunduki airudishe. Juu saa zile wataanza kufanya recouvrement, ni kama wanafanya msako. Saa zile wataanza kufanya msako nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, wakikukuta na wamesha sijui inakuwa kama ni mwezi mzima hii, wanawaambia warudishe mabunduki.
Yes, msako, ha? Mhm.
Ndio wanawaambia itafika wataanza kufanya msako, wakikukuta uko na bunduki hakuna kitu utaongea.
Mhm.
Ya, ndio wamesha saa hii nikizani mwezi mzima hiyo wanawaambia, wasijui wanawapatia muda, waishawapatia muda, wanasema saa zile mi sijui kama watamchukua wamfunge ama nini, lakini alisema tu wanawapatia, wanawaambia kila wowote mwenye ako na bunduki aanze kurudisha juu ya sécurité, banaangalia juu ya sécurité ya nani.
Yaani wakikuta una bunduki wanakata kichwa. Naam. Mhm. Asante.
Ya vitu ya mtandao viko mingi sana sana tena sana.
Okay, my sister Bora Uzima. Jina lako nzuri sana nimelipenda. Bora Uzima.
Asante.
Kwa hiyo jina lako la kwanza ndo Bora, alafu na la pili ni Uzima.
Hapana, hiyo ni moja tu, bora uzima.
Oh, Bora Uzima ni jina moja tu. Okay. Asante sana my sister Bora Uzima, na nikutakie mchana mwema maeneo ya Marekani ambako upo.
Asante.
Okay. Yes, ni my sister Bora Uzima kama vile jinsi mmemsikia. Ameongea mtazamo wake kuhusiana na M23 na habari ambazo amekuwa akizifuatilia maeneo ya Bukavu.
Huyo hapa ana wazazi kama vile jinsi mmesikia, ana wazazi, ana ndugu wa karibu ambao wapo kule Bukavu. Watu kama hao ndio tunatafuta sana kwa ajili watupatie kile ambacho kinaendelea kwenye ground yenyewe kabisa. Wewe ambao utampinga, njoo na pointi za msingi, usiongee tu kwa sababu ya kutaka kuongea, badala yake uongee kwa nia ya kutaka kufundisha. Usiongee kwa ajili tu ya kutaka kuponda. Hoja zako za msingi, njoo na hoja za msingi kwa ajili ya kumpinga my sister Bora. Kwa hiyo ukija na hoja zako za msingi itasaidia kwa ajili ya kujua kwamba kile ambacho kinaweza kikazungumzike. Asante sana kwa muda wako. Tafadhali, hii hapa ni Red Pro Media, ni usisahau ku subscribe, subscribe Red Pro Media, subscribe Red Pro Media please. Naitwa Boss Elvis na nikutakie mchana mwema popote pale ambako upo. Asante.